Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Askofu Oscar John au John Oscar kutoka Mbeya, Tanzania. Tuko mpakani mwa Malawi, Zambia. Tuko kwenye mji wetu wa Mbeya hapa. Hapa ndipo uamsho wa Upentekosti ulipoanzia ukitokea hapa eneo linaitwa Igare kwenda Kenya, kwenda East Africa yote. Leo ninayo furaha, nataka nimzungumzie rais ambaye kwa kweli tumeona moyo wake, tumeuona upendo wake, tumeziona kazi zake. Ni rais ambaye yuko genuine, ni rais wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto, mtu ambaye namuona ni mtu wa moyo wa Mungu, ni mtu anayempenda Mungu. Leo nataka nizungumze kwa ujasiri sana na kwa kuwaeleza watu wa Kenya kwamba mnayo bahati, mnayo neema, mmepata rais mcha Mungu, mmepata rais mwenye hofu ya Mungu. Nimeona huyu mtu wa Mungu, Rais Dr. William Samoei Ruto akizungumza mara zote, wanamfuatilia sana kwenye channel za Kenya. Nimeona mambo mengi mazuri, lakini kitu kimoja cha kwanza cha kumwelewa rais kwamba huyu rais ni mtu anayeweza akaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu, kwa sababu mabadiliko kwanza yanaanza katika ulimwengu wa roho. Rais William Samoei Ruto. Ngoja nisome andiko hili kwenye kitabu cha Mithali 29 mstari ule wa pili. Biblia inasema wenye haki wakitawala watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Maanake kama tunaye mtu ambaye yuko pale kwenye nafasi ya juu, lakini hana hofu ya Mungu, hana nini? Hofu ya Mungu, na wala amuoni Mungu au kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yake na kuachilia vitu vingine, basi hiyo nchi itakuwa na mambo magumu. Sasa nimeona leo niseme kuhusu huyu Rais Ruto toka ameingia madarakani. Jambo la kwanza nililoliona kwa William Ruto, jambo lililonigusa moyo wangu, sijui wewe kwa sababu hata wewe najua pamoja kwamba ni mwanafunzi hapa Tanzania, lakini umekaa Kenya kidogo. Jambo lililougusa moyo wangu na kuwagusa watumishi wengi, maaskofu hata hapa Tanzania wanamzungumzia Ruto vizuri. Jambo la kwanza ni kuweka madhabahu ya Mungu ndani ya ikulu. Maanake Mungu awepo ndani ya ikulu, maanake ameweka madhabahu ya maombi. Unajua, ndiyo marais wengine inawezekana wamekuwepo, lakini tumeona tofauti. Marais wengine wamekuwepo na watu wengine wamekuwepo, ndiyo wamekuwepo ikulu, lakini sasa tunasema ile madhabahu ya kumheshimu Mungu. Hebu niambie wewe, kidogo umekuwa pale, kitu gani umeona pale?
Asante. Kitu chenye ninaona kwa jambo hili la Ikulu ya Kenya kuweka madhabahu kwenye eneo rais anaishi ama kwa makao yake ni jambo la muhimu sana.
Ndiyo. Ni jambo la muhimu sana.
Umuhimu unatoka wapi? Umuhimu unatoka kwa hatua ya kusema uongozi unatoka kwa Mungu.
Unatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Amen.
Sasa yule aliyeleta uongozi tumjengee.
Ndiyo. Tumjengee. Hey, tumjengee. William Samoei Ruto aligundua kwamba mamlaka yake, uongozi wake umetoka kwa Mungu, na huyo aliyempa nafasi anamjengea madhabahu kuashiria kwamba Mungu aibariki taifa la Kenya kutoka kwenye madhabahu ya Mungu ambayo yeye yuko pale Ikulu.
Kwa Mungu. Ndio. Alafu kujengea Mungu ambaye ndiye mwenyeji madaraka aliyempea, inafanya changamoto zozote ambazo huyo rais anaweza kutana nazo azielekezee Mungu.
Ndiyo. Azielekeze kwa Mungu. Na unalolisema ndilo jambo nililoliona, kwa sababu Rais Ruto alichukua nchi wakati nchi haina fedha, kila kitu kimeondoka, na sasa anaingia Na Ruto anataka Wakenya wabarikiwe, anataka uzao wa Kenya ubarikiwe.
Iko mgumu.
Akasema pamoja na kwamba hakuna hela, hakuna kitu, tunaanza na madhabahu ya Mungu. Na kama ulivyosema, nakubaliana nayo kwamba alijua kwamba matatizo yote ya Kenya yatasoviwa kwenye madhabahu ya Mungu, na kweli tumeona, kweli tumeona. Na hili ndilo jambo ambalo limefanya mimi wachungaji na maaskofu wa Kenya lazima tuambie hili jambo mlielewe kwamba ninyi mmebarikiwa kuwa na rais mcha Mungu ambaye amefungua milango kwa ajili ya Mungu ili ndani ya Kenya, kwa sababu baraka zote zinatoka juu na Mungu huwa anaweka wafalme na watawala. Na kwa sababu Mungu alimpa Ruto nafasi, tumeona kwamba jambo la kwanza ambalo Ruto amefanya, Mungu aliheshimu taifa la Kenya, ni kuweka madhabahu. Lakini jambo la pili ambalo pia tungelipenda kuangalia maisha ya Ruto toka kabla, maana mimi huwa namfuatilia sana mke wake Rachel Ruto. Anasema Ruto huwa anaamka usiku anaiombea Kenya.
Wow.
Wewe hiyo umewahi kuisikia?
Hii taarifa sijawahi sikia. Hii inatoka ndani.
Inatoka ndani.
Ndani.
Mama Rachel anasema rais anaacha usingizi, anaamka usiku, Ruto anaomba. Na kwa sababu hiyo tumeona mabadiliko makubwa toka Ruto ameingia ndani ya Kenya. La kwanza nimeona Ruto ameweka focus yake kwa watoto wa Kenya ili wasome. Na alipoweka focus kwa watoto wa Kenya ili wasome, ili uwe na elimu nzuri lazima uwe na walimu wazuri na lazima uweke walimu wa kutosha.
Wazuri. Wazuri.
Kwa hiyo tunaona tunajifunza kitu kwamba Ruto ametoa ajira nyingi sana kwa watoto wa Kenya ili kwamba waende kufundisha mashule.
Wow.
Na kwa sababu Biblia, unajua usimwache elimu.
Wow.
Biblia inasema usimwache elimu na aende zake.
Aende za
Maana yake nchi ikikosa watu waliosoma, hiyo nchi inakuwa ya mambumbumbu, inakuwa nchi ambayo yani watu hawana wataalamu.
wataalamu.
Lakini tunaona la kwanza, kabla jambo lolote kufanyika ndani ya Kenya, Ruto anahakikisha elimu ya Wakenya ina advance. Na leo ukiangalia East Africa, hata hapa kwetu Tanzania, wataalamu wengi wanatoka Kenya, kwenye makampuni mengi mengi wanatoka nini? Wanatoka Kenya. Na ukikaa nao unaangalia kabisa hao watu wako very competent kwenye ajira na wanafanya kazi vizuri. Wewe unasemaje hili?
Hili jambo nazungumzia la elimu Kenya, ukweli ni kwamba Kenya inaongoza kwa elimu kwa East Africa. Sisi hapa Tanzania tutasema walimu wanatoka Kenya wanakuja kutusaidia, lakini hujazungumzia Rwanda. Wataalamu wanatoka Nairobi wanaenda kufunza Wanyarwanda. Wataalamu wanatoka Nairobi wanaenda kufunza Uganda. Yaani nchi zote za East Africa, Kenya ni kama chimbukizi la elimu.
Ni kama eneo ambalo nakubaliana na wewe kwa sababu unapokuwa na rais mwenye upeo, mwenye hekima, lazima kwanza awekeze kwa watu wake, awekeze elimu kwa watu wake. Sio kwamba Tanzania wafanye, lakini leo tumeamua tumzungumzie William Samoei Ruto, na lazima Wakenya wajue kwamba wanaye rais mwenye hazina ya upendo kwa watu wake. Nchi nyingi zinalia sana kwa ajili ya ajira. Nchi nyingi sana wanapeleka watoto shule na wanasomesha watoto kwenye vyuo vikuu, lakini hawapatii nafasi za ajira. Lakini hata juzi nilikuwa naangalia kwenye TV, Ruto ametoa ajira kwa vijana wa Kenya.
Wow.
Kwa hiyo ninachosema, nataka nimpongeze William Ruto kwa kazi hii nzuri.
Kabisa.
Kwanza, unapowekeza kwa vijana, unapowekeza kwa vijana,
Yes.
Unafanya moyo wa nchi ufurahi, kwa sababu vijana ndo nguvu kazi ya taifa lolote. Lakini jambo la pili nimeona hapa, unajua ndiyo tunaweza tukaajiri, lakini pia kuna kitu kinaitwa mishahara. Mishahara. Tumeona Ruto ameongeza mishahara kwa watu wake.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kama watu wanapokea mishahara mizuri na hawa ni waumini wetu makanisani, unanielewa? Yaani Ruto anaboresha serikalini na anafanya kanisa pia watu wafurahi, kwa sababu watu wanakuja na zaka kwa hao wachungaji, na wachungaji wanapowaombea hawa watu, maanake wanaibariki serikali, na serikali hiyo, nani anayeshika kijiti cha serikali?
Cha kumi tapana.
Ni Mheshimiwa Rais.
Yes.
Kwa hiyo tunataka Kenya mumuombee Rais Ruto kwa sababu anafanya kazi nzuri.
Kweli.
Lakini sio hivyo tu, nilikuwa najaribu kufuatilia. Unajua hakuna uchumi pasipokuwa na afya, hakuna uchumi pasipokuwa na elimu.
Yes.
Haya mambo mawili ameyavalia njuga toka ameingia madarakani, mpaka watu wanamuita Zakayo mtoza ushuru. Na hili jambo mimi ni mara wanamuita nani, wamemuita kila majina, lakini kuna kitu ambacho unajifunza kwa rais ambaye ni mcha Mungu. Pamoja na maneno yote wanamuita Zakayo, akasema kweli hayo majina yote ninayo, lakini ni kwa sababu yenu. Zakayo alishuka kwenye mti akampokea Yesu, akafanya amani kwenye taifa lake. Na kwa hiyo sasa mimi ninaona kitendo kile cha kwenye elimu, kwa sababu pasipo na elimu, pasipo afya, pasipo elimu hakuna uchumi.
Hakuna uchumi.
Na tunaona kwenye afya hapa pia tunaona kabisa amejaribu kuboresha bima ya afya kwa wananchi.
Yeah.
Umenielewa?
Bima amefanya pia.
Bima amefanya ya afya kwa wananchi, na japokuwa unajua mtu hawezi kufanya vitu vyote 100%, lakini ukifuatilia Wakenya wengi, ukizungumza nao, wanaonyesha moyo wa upendo kwa rais wao kwa sababu anawajali.
Hiyo nzuri.
Na kwenye mambo haya hata alipopita kwenye mambo magumu, na ndio maana mimi kama askofu lazima niwaambie maaskofu wenzangu na wachungaji wa Kenya, Ruto sio mtu wa kufokea watu. Ruto sio mtu wa kuwatupia watu maneno ya majungu na makali. Ameongea kama baba, kama rais. Ninaona mahala popote anaongea kama baba. Kwa hiyo tunaona kwenye bima ya afya ameboresha, na watu sasa hivi unaona angalau furaha kwenye unasikia hata Wakenya wanavyoongea. Sio kwamba wote watakupenda, watampenda rais, wataongea mambo mazuri kwa rais, lakini unaweza ukaona uhalisia kwamba kuna mahali Kenya inakwenda. Sasa wewe umekuwa pale kuhusu hizi barabara au nyumba. Tumeona nyumba hizi, nyumba affordable. Nilikuwa napigia watu fulani wakaniambia huko Kisumu watu wanajengewa nyumba. Umesikia hiyo mambo ya nyumba ambayo Mheshimiwa Rais anajenga kule Kenya?
Yeah. Haya mambo ya maendeleo inaturudisha tu kwa andiko lenye tulisoma kwa Methali. Mtu mwenye haki akitawala, taifa linafurahi, watu wanafurahi.
Akitawala furahi. Ndio,
Haya mambo ya vyumba kujengwa Kenya, na mimi nilipata hiyo taarifa, niliisikia jinsi maisha yanaboreshwa kuwa mazuri, yaani watu hata wa maisha ya chini wawe na uwezo wa kupata hata chumba cha
ndio, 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 ndio. Jihifadhi.
kujihifadhi kwa bei nafuu. Na huu ni moyo wa kiongozi ambaye anajali taifa lake, kiongozi ambaye anajua ya kwamba yeye ni mtumishi, yeye ni mtumishi wa Mungu, lazima atumikie taifa lake, taifa la Mungu. Na ndio hii mpango wa kujenga Vyumba kwa ajili ya watu wasiojiweza waweze kupata nafasi, watukuze Mungu na wawe na muda wa kuombea nchi yao.
Wawe na muda wa kuombea nchi yao kwa sababu wako mahali salama.
Yes. Yes.
Nimpongeze rais na nimpongeze, niseme kwa viongozi wa dini. Yaani kama mimi ningelikuwa Kenya, ningekuwa wa kwanza kumuunga mkono kwenye hili.
Yes.
Kwa sababu nadhani Rais Ruto ametembea. Mimi kuna wakati mmoja nilikuwa Nairobi, nilitembea, nilienda Nairobi, nilienda kule slum areas, na Ruto anaangalia ni namna gani angalau baadhi ya watu watoke kwenye slum area ili wawe na makazi mazuri ya kudumu. Na huu ni mpango wa Mungu. Na mimi nasema huyu rais ana moyo wa Mungu. Angesema hizi fedha zote ninazotaka kupeleka kujenga hizi nyumba na nini na nini, nichukue mimi nifanye ujanja ujanja niweke, lakini ameamua kujenga. Nasikia Kisumu zinajengwa maflati, magorofa inajengwa na vitu vinajengwa, vitu vinajengwa.
Kisumu. Hey.
Huyu rais tumuunge mkono, tumuunge mkono.
We. Yes.
Na mimi nasema hivi, na leo tumeanza na watu wachache, lakini tutakuwa tunakutana na maaskofu hapa ili kuwatia moyo.
Hiyo ni kweli. Wow.
Rais mcha Mungu, rais anayempenda Mungu, anayeutoa moyo wake kwa ajili ya watu wake, na sio tu hizi nyumba, Tumeona barabara.
Ndiyo. Kweli. Yeah.
Mimi kuna wakati nilikwenda kuhubiri kwenye mji mmoja unaitwa Homa Bay, nilikwenda kuhubiri huko Kenya, lakini kakuta hizo mabarabara ilikuwa. Lakini saa hizi ukipita Kenya, ndio rais aliyepita amefanya, lakini ukipita Kenya sasa hivi unakuta wa mabarabara huko za mashambani, ukienda kama unaenda huko maeneo ya, ukienda Western Kenya, ukienda Nyanza, ukienda Ukambani, unakuta barabara zinajengwa. Na hii ni kwa sababu barabara ni uchumi, elimu ni uchumi, afya ni uchumi. Hivi vyote, yani miundombinu hii yote inaleta uchumi wa nchi uwe mzuri sana kwenye taifa hilo.
Na maendeleo.
Narudi kwenye maandiko yako, mwenye haki akitawala watu wanafurahi, lakini dhalimu akitawala mioyo ya watu inaugua.
Akitawala watu wa
Kwa nini? Kwa sababu haya yote yanafanyika na kwa wakati mgumu aliyoupitia, na pia kwa mashambulizi, kwa sababu unapofanya mambo mazuri kuna watu wenye mashambulizi. Ruto si mtu wa maneno mengi nilivyomsoma. Huyu rais wetu si mtu wa porojo nyingi. Amepata nafasi, ameanza kutenda kwa vitendo. Kwa hiyo tunataka viongozi wa dini tumuombee Mungu na tumuunge mkono. Na niwaase watu wa Kenya, niwaase wachungaji, niwaase wainjilisti, mababa maaskofu, ni wakati wa kumuunga mkono. Na jambo lingine ambalo nimejifunza kwa huyu rais, unajua unapokuwa kwenye siasa za upinzani zinaitwa opposition party, opposition politics. Tunapokuwa kwenye siasa za upinzani, hata ungefanya kitu kizuri vipi, huwa havionekani, lakini ni hali halisi ambayo huwa inakuwepo na watu tunakubaliana nayo. Lakini sisi kwa watu wa Mungu, mimi ni wasii watu wa Kenya, mtu yeyote aliyeinua madhabahu ya Mungu kwenye taifa, huyo mtu aheshimiwe na huyo mtu aombewe. Huyu mtu amewatendea mema, huyu mtu amewafungulia milango. Unajua Mungu alimwambia Nuhu, nijengee madhabahu. Ukijenga madhabahu hiyo, mimi nitakuja kwenye madhabahu hiyo ili nitoe baraka kwenye madhabahu hiyo. Oh, Mungu aje kubariki watu kwenye madhabahu hiyo. Kwa hiyo ninavyotaka kuwasihi watu wa Kenya, kuna jambo lingine ambalo pia napenda kulisema ambalo lazima niwaambie kama askofu pia. Unajua kuna wakati tunapopitia mambo magumu, Tumeona wakati wa mambo magumu, tumeona wakati Kenya inapitia mambo, lakini niliona kuna kitu nilijifunza ambacho kilinishangaza sana, kwamba Rais Ruto amemuita kiongozi wa upinzani marehemu Raila Amolo Odinga, lakini alipomuita kama kiongozi wa upinzani, hivi umeshamuona mtu ukamleta kwako alafu ukampa kienge cha pesa kwamba wewe ndio ushike hii sehemu ya pesa, lakini akawachukua wapinzani akawaweka kuwa waziri wa fedha. Lile jambo liliugusa sana moyo wangu. Marais wengi hawezi kufanya hivyo. Atachukua waziri wa fedha ampe ndugu yake anayemfahamu, umenielewa? Lakini rais huyu akachukua mtu wa upande mwingine na akamweka kwenye waziri wa fedha. Huo moyo wewe unauonaje? Unaweza ukauhitaji? Sio mtu mwenye tamaa, sio mtu anayeangalia fedha. Rais Ruto amewaonyesha Wakenya kwamba sio mtu mwenye tamaa anayeangalia fedha, kwa sababu leo uchukue waziri wa mtu kutoka siasa za upinzani alafu mpe kuwa waziri wa fedha, na unajua kile ni kitengo nyeti, eh? Kama mimi askofu hapa ameokoka muumini kesho, alafu namwambia wewe ingia, sijakaa naye sijafanya naye nini, namwambia bwana shika sadaka hapo, wewe ndio ukae kwenye sadaka, kuna usalama. Oh, tuangalie Ruto anakumbana na siasa za upinzani, na hii ndo inawasumbua viongozi wengi kwenye taifa lolote na kwenye hizi nchi zetu. Sometime inakuwa ni changamoto kubwa. Anakutana na siasa za upinzani, anamkuta Raila Odinga, anakuta aliyekuwa msaidizi wake Gachagua, lakini wakina Kalonzo Musyoka, lakini anawaingiza wanakuja upinzani, anakutana na Raila Odinga, alafu unakuta moyo wake unashuka, anaiachia wizara ya fedha kwa upinzani.
Kalonzo Musyoka.
Na ndiyo sasa tumeona aho, baada ya kumpata waziri wa fedha, simjui anaitwa nani, lakini sasa tunaona fedha zinafanya kazi, na ndio maana tumeona nyumba tumeona miradi ya afya, ajira, fedha zinaelekezwa mahali sahihi.
Kazi zinajengwa ya. Yes. Yes.
Wow, wow, wow. Oh, wow, wow, wow. Yeah. Leo tumeanza kuangazia haya mambo wa Kenya kwa kweli. Tanzania tunampenda Rais Ruto na tunapenda serikali inavyofanya kazi, na kama ulivyosema, hili lilikuwa ni jambo la kujifunza kwamba watu wanaona wapinzani kama maadui, lakini Ruto kwa sababu ya kumcha Mungu amepeleka nafasi nyeti kwa yule yule mtu ambaye watu wengine wangekosema kwa nini amefanya kule, kwa nini amefanya vile, lakini kwa sababu anaona thamani ya kwanza ni Kenya, aangalii upinzani, anaangalia maendeleo.
Yes.
Huyo ndo mtu wa Mungu, huyo ndo mtu ambaye tunaweza tukamzungumzia.
Maendeleo, yes.
Lakini tofauti na hapo, kanisa la Kenya unaishaurije kanisa la Kenya we kama mtu wa Mungu? Kwa sababu kuna tunasema uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuabudu. Na hata kama alikumbana na janga kubwa la Shakahola, ndiyo watu wengine walikasirika, lakini kama kiongozi huwezi kuona watu wanakufa alafu kanyamaza kimya.
Yeah.
Lakini tunaona yeye pamoja na kanisa, mahusiano ya Ruto pamoja na kanisa unaionaje?
Utawala huu wa Daktari Ruto ni utawala ambao tunaona tayari umetoka kwa Mungu.
Kama vile kitabu cha Warumi inasema mamlaka yote yatoka kwa Mungu. Kenya imepata mtu wa mamlaka ya kwa Mungu. Na ikiwa mwenyewe amejenga madhabahu kwake, je, atakuwa na vita na madhabahu ingine? Atafungia makanisa ingine ama kuwa na migogoro na viongozi wa makanisa?
Hapana.
Mwenyewe jina la Samuel ni kuhani.
Kuhani.
Kuhani. Nchi ya Kenya ina rais kuhani.
Ina rais kuhani.
Kuhani.
Mpakwa mafuta.
Toka utoto alilelewa kanisani. Mlezi alikuwa kuhani mwingine, Eli. Akaitwa akiwa mdogo, hakujua anaitwa na nani, mpaka aliambiwa sauti unayosikia jibu, sema hivi. Baadaye akaambiwa umeitwa na Mungu. So Kenya ina rais mcha Mungu.
Alafu kitu ambacho pia nimejifunza, nataka niwatie moyo watu wa Kenya. William Ruto amekuwa lango. Unajua mara nyingi nafasi hizi kubwa watu huwa wanaangalia kwamba zinatokea kwenye ukoo fulani, kabila fulani na watu fulani, lakini Mungu amemuinua William Ruto kama Daudi aliyekuwa nyuma ya kondoo.
Yes. Yes.
Hakuna mtu aliyemjua, na yeye anavyotoa ushuhuda, mtoto wa maskini, alikuwa ni mtu asiyejulikana, alikuwa ni mtu wa kawaida.
Alikuwa amesahaulika.
Na huyu ni nembo ya Mungu kwenye taifa la Kenya, kwamba Mungu aliyemuinua Ruto anaweza akamuinua yeyote, na yeye amekuwa sababu.
Yes.
Na mimi nimekubaliana na maneno aliyosema kwamba Mungu wa mbinguni hawaachi watumishi wake. Na mimi nasema hivi, Mungu ambariki William Samoei Ruto, na tunajua uongozi wake, uongozi unatoka kwa Mungu na Mungu alimpatia nafasi, na tunasema kuna miaka inayokuja tena, na tumeona hata midomo ya watu wengi, vinywa vya watu wengi vikimtabiria mema. Na sisi kutoka Tanzania, hapa Tanzania, kutoka Tanzania ninamwombea sana William Samoei Ruto, namwombea maisha marefu, namwombea Mungu ambariki, awe lango la kuinua vijana na watu waliokataliwa, watu waliosahaulika, watu ambao pengine kwenye hesabu ya kwamba wanaweza kuwa viongozi wakati ujao ni kama waonekani, lakini wakimuona yeye wanasema Mungu aliyemuinua Ruto kutoka nyuma ya kondoo, kutoka kwenye maisha magumu, kutoka kwenye familia maskini, huyo Mungu anaweza akainua hata mimi. Na ndio maana Ruto afanye vitu kwa selfishness. He does things according to God's will.
Yes.
And we are learning from him. Na hata maaskofu wengi hapa Tanzania, yani wanamzungumzia vizuri, wanaona mambo anayoyafanya. Na sisi lazima tuseme Mungu ambariki na Mungu ampatie nafasi tena. Na sisi tungeliomba watumishi wa Mungu katika taifa la Kenya, mumuombeni, mpeni nafasi tena. Meona nafasi ya kwanza amechukua taifa wakati mgumu, na ulikuwa wakati wenye matatizo, wenye purukushani nyingi, lakini mnaweza mkaona ajira, mnaweza mkaona afya, mnaweza mkaona barabara zinajengwa, mnaweza mkaona mtu mwenye maono, mwenye maono na taifa hili, mwenye maono. Kwa hiyo miaka mingine inayokuja, naombeni msimame pamoja na mtumishi wa Mungu, kwa sababu sisi tunapenda mwenye haki atawale, kwa sababu mwenye haki akitawala watu wanafurahi, taifa linafurahi. Wenda maneno ya mwisho unayoweza kumalizia.
Maneno ya mwisho tu ninaweza kusema ni kwamba huyu ni kiongozi wa kuigwa,
Ni kiongozi wa kuigwa.
kiongozi mfano.
Ndiyo.
Na katika utawala wake ninajifunza kitu kimoja, ya kwamba unapokuwa kiongozi lazima ukabiliane na upinzani. Wewe si maji utakayependwa na watu wote.
Huwezi kupendwa na kila mmoja.
Kila mtu akuimbe mzuri mzuri, hapana. Muda mwingine lazima ukataliwe. Muda mwingine lazima watu waseme hapana. Lakini kwa mwisho watakuja kujua kwa nini tunasema hapana. Tumemchukilia nini?
Tumemchukia kwa sababu gani?
Kujileta mwenyewe.
Ndio.
Huyu mtu aliandaliwa na Mungu toka zamani. Nilipokuwa Kenya kwa utawala wa Rais Mwai Kibaki, niliona anaingizwa kwa serikali na aliandaliwa na viongozi wakuu wenye hekima, wenye maarifa, kuandaliwa ya kwamba siku moja huyu atasimama, na amesimama. Si mtu aliokotwa.
Yeah, umenikumbusha jambo. Huwa nina somo moja nililojaribu kufundisha siku moja, nisema rejection is real.
Yes.
Rejection is real.
Is real. Yeah.
They rejected Jephthah. They say you are the son of the harlot, an harlot woman. So you don't have an inheritance in our house. Wakamwambia Yefta, hauna sehemu ya urithi hapa. Lakini hawakujua kwamba huyu ndo atakayekuwa mtawala wao, atakayekwenda kuwapigania kesho. They rejected Moses.
Yes.
Wanamwambia tena na ndugu zake, wanasema nani aliyekuleta ili utuamue sisi? They rejected Jesus. Kwa hiyo hii inanionyesha kwamba hata Rais Ruto alipopitia rejection, unajua kuna wakati alipitia wakati mgumu sana sana sana, but I love this man.
Yeah.
Moyo wake ni moyo wa utulivu.
Yeah. Actually,
Alisema semeni, fanyeni lolote.
he has a big heart.
Yani ni rais mwenye moyo. Huwezi kumpata rais wa namna hii kirahisi, rais mwenye moyo mkubwa. Kwa hiyo ulichosema ni kweli, unaweza ukabe rejected today, but tomorrow you become a blessing for the people that has been rejected you. Kwa hiyo tunaona leo amekuwa rais ambaye amekuwa baraka kwa watu waliomkataa. Na kushukuru sana. Kama mwili wa Kristo tusimsabotage ndugu yetu, tusimame pamoja naye. Na unajua watu wana msemo wanasema, ukiona mwanaume anafanya vizuri, yuko mlinzi nyuma yake.
Yes.
Mama yetu anaitwa Rachel Ruto, mama wa taifa. Nimemwona ni mama mcha Mungu. Nitakuja kumzungumzia tukiwa na baadhi ya wamama hapa ambao walikuwa wananipa ushuhuda wa huyu mama. Na yani tungetamani, nadhani mwaka huu tunaweza tukamwalika Tanzania.
Wow.
Tunampenda aje akutane na wamama.
Yes.
Na mimi hapa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya na mjumbe wa kamati kuu. Tunafanya kazi na Waislamu na Wakristo pia. Nadhani tuna nafasi nzuri ya siku moja kumwalika mama au kumwalika mama. Rais anakuwa na mambo mengi, lakini kwa leo ningependa tufikie hapa, lakini ningependa tutamke baraka kwa Mheshimiwa Rais wetu Ruto. Ruto, Mungu amekuweka kwenye nafasi na Mungu alimweka Adamu kwenye nafasi. Fanya kazi kwenye nafasi kwa uaminifu, waletee Wakenya maendeleo. Lakini zaidi ya yote tunakuombea afya njema. Mungu akakulinde na kukutunza. Mungu akakuwekee wigo wa moto. Mungu akawe ukuta na uvuli kwako. Kila unapokuwepo, unaposimama, watu wakamuone Mungu. Watu waliochoka kutoka mashinani, mashambani, milimani, wakikuona ukisimama ukizungumza nao, watajua mtu wa Mungu, mtu wa faraja amesema nao. Mungu akuinue kuvunja madhabahu zote za giza katika taifa la Kenya. Na tunaamini kupitia utawala wako, kupitia hekima ambayo Mungu ameweka ndani yako, taifa la Kenya litakuwa miongoni mwa mataifa ambayo yatakuwa na jina katika bara la Afrika na dunia yote, na ni kwa sababu umeinua madhabahu ya Mungu. Mungu akubariki sana, na Mungu awabariki wa Kenya. Na Wakenya tuendelee kumwombea rais wetu na tuhakikishe kabisa tunamuinua mikononi mwa Mungu, na tunaamini kwa miaka hiyo ijayo Kenya itakuwa mahali ambapo ukifika unasema tumeingia Kanani ya Afrika. Na Mungu awabariki sana. Tunawapenda na tunakupenda Mheshimiwa Rais, tunakupenda na tunakuombea.
Kwa jina la Yesu aliye mwaminifu. Amen. Amen.